Juha siku moja alitangaza akasema, laqad dallat baghlati, ngamia wangu amenipotea. Faman raaha, yeyote atakayemuona, wawajadaha, akampata akaniletea mwenyewe, a'taituhu iya, nitamgaia yeye. Juha anatangaza, yeyote atakayempata ngamia wangu tamgaia yeye. Watu wakashangaa, wakauliza, fama dumta, ikiwa hukudumu isipokuwa unasema kwamba utampa yeye alompata ngamia wako, bali madha tabhath anha, kwa nini umtafute sasa? Kwa nini unamtafuta huyo? Atakayempata utamgaia, ilikuwa ina haja wala ya kumtafuta, basi atakayempata ndo wake. Lakini anasema atakayempata nitamgaia yeye. Kwa nini unafikiria? Akasema, wallahi nyinyi hamjui utamu wa kile kitu ambacho umekipoteza alafu kikaonekana, japo hutokichukua, lakini umekipoteza alafu kikaonekana, kuna utamu wake. Ukisikia tu kitu chako kilichopokea kimepatikana, ndani yake kuna utamu wake. Jua anatuambia, najua kwake tunasoma mengi tu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kurudi kwa mja furaha yake ni kama mtu aliyopoteza ngamia wake na chakula chake na kinywaji chake na kila kitu chake, mpaka akawa hana chakula jangwani. Sasa hivi ameamua afe, kabla ya kufa akachimba kaburi lake akalala ndani yake, anasubiri mauti kwa sababu chakula hakuna, maji hakuna, anasubiri siku zake zije pole pole afe. Baina kwamba yuko kaburini, atizama juu, anamwona ngamia wake amemsimamia juu, kuna kinywaji, kuna chakula, kuna kila alichokihitajia. Akatoka kwa furaha katika kaburi, akaanza kula, kisha akamshukuru Allah akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, mimi ni Mungu wako, wewe ni mja wangu. Akamwambia Mwenyezi Mungu. Mtume anasema huyu kafurahi, sio kosa lake. Kuna watu wanakosea min shiddatil farh, kwa furaha kubwa. Kwa sababu nini? Kakipata kilichopotea. Juu hakukosea, kakipata kilichopotea, sasa kimekuja, anamshukuru Mungu. Lakini sikiza shukrani zake. Shukrani anamwambia Mungu, wewe Mungu ni mja wangu na mimi ndo Mungu wako, kwa nini umeniletea chakula changu? Hakuwa na makosa huyu, hakukufuru, kwa sababu Mungu anahesabu nia yako nini, moyoni mwako kitu gani. Moyo wake ulitaka kusema Allahumma anta rabbi wa ana abduka, kweli wewe ni Mola wangu, mimi ni mja wako. Lakini furaha ikamchanganya, na furaha huwa inawachanganya watu. Nasema mmoja alikwenda Maka, mwanzo kuiona Alkaaba tu akachanganyikiwa. Anakumbuka mashehe kwenye semina waliniambia kuna dua nikiona Alkaaba niombe, basi dua zote zimempotea, ikamtoka mdomoni Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, mbele ya Alkaaba. Ya Rab, akaomba dua ya chooni mbele ya Alkaaba, lakini hana kosa kwa sababu yashachanganywa na furaha ya kuiona Alkaaba. Basi furaha inaweza kumchanganya mtu mpaka akaasi, akaonekana amekufuru. Lakini furaha, anasema sasa Mtume alivyofurahi mja yule mpaka akakufuru, lakini haja kufuru kwa sababu Mungu anatizama nia yake ni kitu gani. Basi ndio furaha ya Mungu ni zaidi ya hiyo, wakati wewe unapoamua kutubu dhambi zako. Tena furaha yake Mungu, wewe unapoamua kuacha visa vyako na dhambi zako ukarudi kwa Mungu, furaha yake Mungu ni kubwa. Na ndugu zangu, mtu akitubu, na sisi hatuwaoni watu wengine wanapotubu, sio lazima wawe wanakwenda katika mitaa shouting, jamani nimetubu, jamani nimetubu. Haifai tena kuwaona watu bado mkawaangalia tu katika nadhariyati zilizopita. Kuna baadhi ya watu wakisalisha, watu wengine wanasema mimi simfuati yule, kwani humjui yule? Si alikuwa akiuza gongo pale. Sasa kisha tubu, pengine kishaacha tena, usimletee tena habari zilizopita. Humjui fulani, yeye ndo alikuwa akifanya mambo kadhaa, fulani kafanya hii, fulani kafanya hii. Tubu. Ukishatubu Mwenyezi Mungu anasamehe yote yaliyopita, na hakuna tena ibra kusema mtu fulani kwa sababu yeye alikuwa akiuza ulevi nini akifanyaje, mimi siwezi tena kumfuata au humwamini tena. Hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uwe na dhanna njema kwa Waislamu wengine. Kuna watu wanakuwa hivyo, kila mmoja ana makontena yake ya madhambi. Wewe ukisoma historia ya zamani